Wanangu, hivi mambo yanaendelea hapa kijijini nyewe mnasikia?
Hapana.
Ila da, hichi kijiji kimezidi sana una. Kila siku mambo mapya. Amna siku machizi boti tumelala kwa amani na tukaamka kwa amani. Mara tukalimishwe, mara tuoteshwe, hata sielewi.
Hivi wanangu, kuna siku nyewe mmemwona mjomba Sele yeye akilima au yeye akilimisha? Lakini kila ukipita kwenye shamba la Sele, mahindi hivi, miogo ndo usiseme. Yaani haya anayofanya Sele haya inaitwa kukuluku kuku dating.
Ehe, hapo hapo. Ngoja niwaambie, mimi aliwata ni wa huu mtaa. Update zote nitakiwa niwape mimi. Mimi niwaambia kuhusu yule dada kwao ni wachawi washirikina wanga.
Da! Sema umeongea kitu mwanangu, sielewi. Unajua Fredi ana kama wiki mbili tatu haonekani hapa kijiweni. Na yote ni kwa sababu ya yule demu. Yaani sielewi kaka.
Ehe, nataka niwape za chini ya kapeti ambazo sasa hivi ni mpya. Mimi si niliwaambia kuhusu babake, yule ndo gwiji. Kijiji kizima kinamjua. Na sasa hivi Fredi Mwanitu anataka kuondoka na udemu, wana mpango wa kwenda kuishi mjini.
Hey!
Mapenzi hayo.
Hakuna e wala a mala o.
Mapenzi hayo wanangu. Mimi sishangai.
Mimi wanangu, naombeni tu mniangalizie kiduka changu Twala, au naenda kuchukua zangu vitu mimi. Msisahau kunipigia macho hapa.
Poa.
Au sijali.
Hiyo hatari hiyo. Nani shabiki duka?
Sema wanangu, niwaambieni kitu. Unajua tunaweza tukachukulia simple ili swala likawa ni serious sana. Unajua hakuna mtu asiyemfahamu yule mzee kijijini kwetu. Na yule mshikaji Fred tuko tunamsihi sana kuhusu yule demu. Unajua kuna vitu vingine watu wanajitakia. Lakini basi bana, basi. Hatuna namna. Kuna watu tayari wana ufalme wao hapa kijijini, sasa tutafanyaje sisi?
Karibu. Karibu.
Asante.
Karibu. Jisikie kama uko nyumbani.
Sijali.
Sawa.
Asante.
Ngoja basi niite baba.
Nakupenda pia.
Baba. Baba.
Naam mama.
Kuna mgeni.
Anakuja. Ah, kumbe kuna ugeni hapa.
Shikamoo.
Jambo kijana.
Sijambo.
Kaa kaa.
Asante.
Za nyumbani.
Tunashukuru Mungu, sijui nini.
Mwanangu, karibu sana hapa nyumbani na jioni upo nyumbani kabisa.
Naam. Asante baba, nishakaribia.
Mwanangu, naomba tusameheane kwa yote yaliyotokea, tugange yajayo.
Baba, hata usijali, hauna haja kuniomba msamaha sana. Wewe ni kama mzazi wangu, nimeshakusamehe baba.
Nashukuru sana mwanangu kwa kunisamehe. Na hivi ni vitu gani mwanangu? Ninyi vijana mna mambo mengi sana.
Ah, ni urembo tu baba yangu, ni urembo.
Hichi nini?
Ah, nacho pia ndio hivyo hivyo, ni urembo tu nimevaa tu baba.
Najua ninyi vijana mna matatizo sana, mnaokota okota vitu mnavivaa.
Ndio maana unakuja kukuta riziki mnajifunga nyinyi wenyewe. Mama, hebu angalia katika freezer mle, hata juisi hata soda maziwa. Mimi niko ndani napumzika kidogo.
Sawa baba.
Asante sana.
Furahi nini?
Yule ni baba yako kweli au umemchonga kinyago?
Sio kwambia babako amebadilika.
Ah, kwanza mimi ndo baba mwenye nyumba.
We baba we. Baba unaogopa.
Chanzo kusimama.
Bwana relax, jiachie ujue kwa kwenu sasa hivi.
Sitaki wewe kijaja choni. Tani.
Bwana mimi. Jiachie bana.
Wewe. Sasa
Nakupenda babangu sana.
Ah, mamake Fred sasa kwa usafi. Za jioni mamangu.
Salama. Hebu wewe njoo.
Eh? Nini mama? Nini?
Wewe leo umeenda kwa Baba Lecho eh?
Eh.
Wewe mimi si nimekwambia usiende kule. Hivi wewe upoje lakini Fred wewe?
Mama.
Umekuwa sasa hivi eh?
Mama lakini
Lakini nini unanipanda kichwani sasa hivi?
Mama, naomba nisikilize. Nisikilize basi hata kidogo. Mimi kweli mamangu leo nimeenda kwa Mama Lecho. Lakini nisingeweza kwenda tu hivi hivi. Lecho mwenyewe alinifuata, aliniambia kwa babake amekubali kuwa yaishe na amekubali kuomba radhi. Ndio mimi nimeenda na kweli mzee watu kaomba radhi, kaomba yaishe mamangu. Na kila siku kwa ukinisia hapa niache masuala ya vita vita. Ndio maana nimemkubalia mamangu.
Umeingia rohoni kwake wewe.
Sikiliza nikwambie Fred. Baba Lecho namjua mimi. Hapo kakwambia tu najirudi naomba samani. Rohoni kwake umeingia?
Mama.
Kuwa makini Fred. Sitaki kukupoteza na nataka uishi kwa amani.
Mama. Naomba usiwe na wasiwasi.
Ho.
Mimi sasa hivi nishakuwa mtu mzima. Najua ninachofanya, hata usijali.
Ah, kwa mkulwe. Koigoda mgwanga kukula hivyo.
Mama.
Haya.
Basi osha vyombo, tutaongea baadaye. Mama.
Munu konga na mwana hakuulika kila ulonga miago maguchu halo dilao ila kuno do kuingilira kuno. Shauri yake. Donda apate ijo ijo mwana dilonda kolipata.
Mwanangu Lecho, naona mamangu sasa hivi una furaha sana
Naam baba. Ndio.
na una amani.
Kiukweli baba, nashukuru sana.
Na mimi mwanangu, unapokuwa na furaha kama hivyo, na mimi najisikia faraja sana. Ila jambo moja tu
Kitu gani kwa baba?
kwa mpenzi wako, yale makorokocho anayoyavaa yale yanamfungia riziki. Mimi kwa sababu nimepita sehemu nyingi, nimeona mengi, nimevuka mito na bahari, na haswa korokocho lile jeusi lile ndio linamfungia riziki sana.
Tujaribu kumshauri alitoe lile.
Baba, sasa nafanyaje?
Ongea naye, atakapolitoa lile atapata riziki yake, ni vizuri sana, itafunguka na mtapata maendeleo mazuri tu mwanangu.
Basi sawa baba, mimi nitajaribu kuongea naye.
Jitahidi kuongea naye.
Sawa. Baba, mimi nipo jikoni.
Haya mamangu, tayarisha chakula cha mchana haraka haraka kwa sababu nina safari.
Wewe tena babangu unapopenda kula wewe.
Sasa nisipende kula. Na ukipika chakula wewe nakisikia chakula kizuri sana mamangu.
Sawa, wewe unakupikia kile chakula chako unachokipenda.
Na mimi nitakuletea zawadi nzuri sana nikirudi.
Sawa baba, sasa hivi.
Haya.
Baby,
Yes, baby.
kuna kitu nataka nikwambie.
Yeah, niambie.
Fredi, unajua tunaenda kuanza ukurasa mpya wa mapenzi yetu. Ukurasa wenye amani na upendo mwingi. Sasa kati yetu hakutakuwa na ugomvi kati ya mimi na baba au wewe na baba yangu. Ila baby, unaona kama kuna kitu hakiko sawa.
Kitu gani?
Jana nilikaa na baba, ameniambia mambo mengi sana. Kati ya hayo mambo ni kuhusu mafanikio yetu. Alafu baby, unakumbuka baba alikuuliza kuhusu hicho kikamba? Nisikilize. Mimi najua Fredi unapambana sana na kutafuta riziki, ila inashindikana. Nikwambie kitu mpenzi wako,
Okay.
kama hutojali, naomba uvue hicho kikamba kwa ajili yangu. Mimi sitaki nikuone tena unaendelea kuteseka.
Unajua nini baby? Mimi napenda sana furaha yako. Kama hiki ndo sababu ya mimi kutokufanikiwa na kukupa maisha mazuri, basi hakina kazi tena. Niko free sasa.
Baby, asante kwa kunisikiliza.
Yes, baby.
Nakupenda mno.
Nakupenda pia baby.
Fredi, haina haja ya chuki kati yetu. Yaani haina haja ya kunichukia mimi unavyonichukia. Umenichukia sana Fredi, alafu sijui kwa sababu gani. Kwa nini unanichukia hivyo? Mimi ni mkosaji hivyo? Ndio sistahili kupata mapenzi yani ndio unipendi ndio unaamua kunichukia yani level hiyo. Kweli?
Mimi na ugomvi wetu unaanzia sehemu ndogo. Sehemu ambayo wewe unashindwa kuiheshimu. Nimekwambia mimi sina hisia na wewe. Yaani mimi kwako hisia zishaishaga muda kabisa. Na unajua mimi siwezi kudanganya. Eh? Kwa nini nikudanganye? Viki, sikupendi. Mimi nampenda Lecho tu.
Nimeelewa Fredi. Huo wimbo umekuwa kuimba mara kwa mara. Na mimi nimekuja hapo kukwambia tu kitu kimoja, nahitaji tu tusiwe na uadui. Kuna muda ni sawa kumwacha unayempenda aende kwa anayempenda bila vita. Na mimi nimekubali. Na sihitaji hizi chuki ziendelee, ndio kilichonileta zaidi hapa.
Natamani na wewe mimi na wewe tumalize kwa amani. Kwa nini unichukie?
Ah, Viki, mimi sikuchukii. Ila shida yangu mimi naye ilikuwa ni hiyo. Na kama umenielewa na hutonisumbua tena na Aida, basi mimi sitakuwa na vita nao hata mara moja.
Hey. Kuba babake. Hey.
Hi, kaka.
Wewe hivi yule Fredi au macho yangu mimi sijaona mimi?
Ni Fredi ndio.
Yule Fredi tunaambiwa Fredi yule yupo kwenye mambo ya mapenzi na yule mtoto ule pale mtoto yule mzee mchawi yule.
Kaka miss, niko tunaongea naye.
Sasa unaongeaje na mtu ambaye mchumba wake mchawi? Wewe nitakupa tofa. Dada nitakupa tofa. Yaani uvivu wa kubandika malage nikuja huku nikaa.
Kaka. Kaka mimi nilikuwa naongea naye tu, hamna cha maana.
Wewe hujamwambia Fredi kama mimi ndio yule ninasemaga akisimama nchale, ukiinuka nchale. Hujamwambia?
Kaka lakini mimi nilikuwa tunaongea naye kaka, hakuna cha maana.
Wewe dada yangu, lakini wewe leo umenikosea. Wewe umeacha kubandika malage, unakuja huku naeka bichwa lako. Sasa nisikilize. Yule Fred yule popote nitakayemuona ama zake ama zangu.
Kaka, usianze.
Yule Fred mimi alimfukuza kazi. Ninaenda kuomba kazi kule, kaniambia ngo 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 ngo. Leo nakuja nakaa na wewe. Yaani wewe na wewe. Wewe. Wewe.
Sawa.
Yaani yule Fred mimi na mind ya na mind tangu muda yule.
Nisamee mimi kaka.
Haya.
Kaka, ila achana naye, hamna cha maana. Basi kaka.
Ni tupoje wewe vitu vya watu.
Kumbe Fred ni oga kweli yani. Alivyotimua mbio. Angejua mimi mwenyewe nilikuwa namuogopa vile we, chumba yake mchawi yule. Siku kuloga na naka. Na mimi najitu ninaniogopa. Yeah.